Convincing power kubwa, naiomba. Naiomba kwa nguvu zote nafasi, naiomba. Ikitokea nafasi ya msemaji wa Simba nimeomba.
Yupo Haji Manara hadi sasa.
Nasemaje? Nasubiri bodi iongee. Bodi ikitangaza nafasi nimeomba.
Unaomba nafasi ya usemaji?
Naiomba kwa sababu sifa ninazo, elimu ninayo, na nina convincing power kubwa, naiomba.
Unaiomba?
Naiomba kwa nguvu zote nafasi, naiomba.
Hiyo ni sauti ya Mwijaku akiomba nafasi ya usemaji wa Simba Sport Club ambaye kwa sasa anaishikilia Haji Manara, msemaji wa Simba Sport Club. Mwijaku yeye amesema anaiomba nafasi hiyo na anaiweza. Alichokifanya Haji Manara, ameposti video clip hiyo ikionyesha Mwijaku anaomba nafasi yake alionayo na kuambatanisha na emoji ya kucheka. Sijui alikuwa anamaanisha nini Haji Manara. Lakini nikipitia katika uwanja wa comment, kuna huyu anajiita Fanueli anasema achana na huyo mjinga, anafikiri usemaji ni taarabu. Kuna huyu anajiita Raia anasema akiwa msemaji basi mnitafutie timu ya kusikiliza Simba, nitaangalia tu ikicheza. Kuna huyu anajiita Mtima anasema kwa huyu hapana. Kuna huyu anajiita Ndomba anasema msamee tu, mnafiki mmoja. Kuna huyu anajiita Obimo anasema upunguani huyu, yani wakimpa huyu nitaona uongozi wa Simba umechanganyikiwa. Kuna huyu anajiita Official Warida anasema mropokaji huyu kaka. Kuna huyu anajiita Linda anasema halafu unajua nini bro, mimi ni Yanga lakini huyo jamaa hapana. Kuna huyu anajiita Zura anasema sisi Yanga lakini Mwijaku hapana. Kuna huyu anajiita Jerry anasema ndio maana anajipendekeza, anajua usemaji ni kama uropokaji kaka, hakuna kama wewe, Mwijaku ni mwehu tu. Kuna huyu anajiita Aliwa anasema akipata hiyo nafasi sitakuja kuishabikia Simba tena. Anajiita Sharoma anasema mkaribisheni tu, alichonacho ukute mtu mwenyewe hata danadana hajui. Je, una maoni gani mara baada ya Mwijaku kuitaka nafasi ya Haji Manara na Haji Manara kumjibu kwa emoji ya kucheka? Acha komenti yako. Hii ni HTM News.